Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Tunakuletea tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Majizo. Majizo bana ameweza kuposti picha ambayo hii picha imeweza kuzua maswali mengi, imeleta sintofahamu nyingi kwelikweli. Kwa nini Majizo anaonekana hivi? Je, ameamua kuingia kwenye mziki au ameamua kwenda kwenye kilimo kama Alikiba, au ameamua kuingia kwenye uigizaji? Kwa maswali yamekuwa ni mengi sana, na kwa nini Majay anaonekana hivi? Yaani kama vile mwamba fulani hivi kachoka, lakini watu wengine wamekuja wakaanza kumshauri kwamba inaonekana mwamba ana mawazo kwa sababu watangazaji wake wamechukuliwa na msanii Diamond Platnumz. Kwa hiyo mwamba ameamua kwenda kijijini kujipanga upya. Lakini wengine wanafikiria kwamba mshikaji atakuwa amefunga safari kwenda vijijini kutafuta waganga. Kila mtu ana mtazamo wake. Baada ya kuonekana Majizo yuko kule, tunafahamu huyu sio mwigizaji, Majizo sio msanii wa kuimba, Majizo ni mfanyabiashara. Sasa kuonekana katika muonekano huo kama vile kachoka, pikipiki yenyewe imechoka, ye mwenyewe kajichokea. Watu wanajiuliza itakuwa ni nini mwamba kimefanya aonekane hivi? Je, kuna movie ambayo inakuja? Lakini pia anaweza kahusika tu pia hata kwenye movie, akapewa uhusika akaamua kuigiza, inawezekana. Au tu naye pia ameamua kwenda maisha ya kijijini kupambana, kuhakikisha mambo yanakuwa sawa na kuweka vitu vikawa vizuri kwenye upande wake. Sasa ameweza kupost hiyo picha ambayo imepata comments nyingi kweli kweli. Naona mastaa wengi hapa kina MC Garabi, Petimano Kwache, na wengine wengi kina Kalma Story pia wamejitokeza hapa wakijaribu kushare kile kitu ambacho ameweza kuposti tajiri huyu Boss Majizo. Je, ni msongo wa mawazo kwa sababu ya watangazaji wake au ni nini ambacho kinaendelea hadi anaposti picha kama hiyo? Ameposti hiyo picha na kusema kwamba Idi Mbaraka. Ilikuwa ni siku ya jana, siku ya Idi, anasema kwamba Idi Mbaraka. Lakini Petimano akasema kwamba profesa, na kusikiliza ni kufate kijijini turudi mjini au vipi? MC Garabi akasema kwamba profesa, na kukubali sana. Kalma Story akasema kwamba bosi anataka kutoa mziki au ni nini? Mbona sielewi? Bosi wetu anataka kutoa mziki au ni nini? Lakini huyu hapa yeye anaitwa Sinza Ngakona akamwambia kwamba Majizo, Profesa Majizo, ibua talent kama Ruge alivyokuwa anafanya. Pika watangazaji wako, mwambie Sebo mwandae usaili mkubwa, anzeni na watu kutumia sekunde 30 clips za sekunde 30 akitangaza fani mbalimbali sambamba na maudhui ya vipindi vyenu vya EFM pamoja na TVE. Kutoka kwenye live video clip hizo mtachuja na kupata watangazaji kama 100. Halafu hao 100 sasa wafanye dakika moja clip nyingine tena. Kisha hapo mtachagua, mtabaki na watu 50. Hawa 50 sasa waje kwenye interview live na ifanywe live pale TVE ili kuanza kuwapa publicity, na kisha hakikisha hawa 50 mmechagua katika vipengele vitano vikuu kwa mujibu wa maudhui ya vipindi vyenu. Kisha kila 10 upate moja moja moja. Hapo utakuwa na watangazaji watano wapya, nguli wa Sebo na Dina Marious, kisa wakipinga kuwapiga zaidi, kisha waongeze kuwapiga zaidi, kisha hapo utakuwa umejitengenezea watu makini. Wape mkataba wa miaka 6 kama media, halafu baadaye utakuja kunishukuru. Anasema kwamba TV utapata pia, anasema kwamba anasemaje hapa, as the media man myself I think you will win this battle. Ukifanya hivi na kutoka kwenye hawa 50 wa live final interview kwenye TV utapata pia wasubiri kazi. Kama hamwajengi watangazaji mkuu utasumbuliwa sana tena sana, kwa sababu wanajikuta wale tayari washakuwa ni wakubwa, wanaamua kuondoka kwa kujisikia wenyewe. Na kushauri tu ndugu yangu, fanya hivyo. Wanasema wafanyakazi wameenda, bado wewe tu wakuchukue.
Wasema wafanyakazi wako wameenda, bado na wewe kukuchukua. Wasema kwamba akamwambia kwamba Majizo, fukuza kina Jemedari na kina Wilson Oluma, wale ndo wanafanya EFM ionekane kituo cha machizi. Wasema picha inaongea lugha nyingi sana, halafu ni lugha za kishujaa mtupu. Hongera sana mwamba, usikate tamaa, wewe pambana. Wasema tengeneza presenter wa wadogo wadogo, achana na hawa mzee baba. Wasema tajiri, kuwa makini na yule mtoto anayeweza kununua hata hiyo EFM. Diamond sio mtu mzuri, kuwa makini sana, utajikuta hadi na wewe anakununua. Wasema kuna mtu yupo ITV anaitwa Amri Masare, kamchukue yule, atakuwa ameliziba pengo la Kitenge. Majizo, tunakuomba. Wasema oh, kuna kula kweli leo, kama hali ndo hii. Wasema aliyetokea siku haitatokea siku hata moja ukamzidi Diamond akili na ubunifu wa biashara. Yule kijana ni hatari, utaumiza kichwa sana, utalia mno, hautoweza kumzidi. Wasema akili nyingi sana, Mwenyezi Mungu akusimamie kwenye magumu siku zote. Mambo mazuri yamekaribia kuja. Ukiona kiza kinazidi ujue mapambazuko yamekaribia. Wasema mwamba ambaye hajashukuliwa na mtu ni nguvu zake mwenyewe. Mungu azidi kukupambania uweze kuwa kusimama zaidi tena kuliko hapo ulivyo. Wasema kwa 10,000 unajipatia gauni zuri, okay. Wasema kwamba tuliza kichwa, utainuka zaidi ya hapo. Mtaani kuna vipaji vingi mno havina kazi. Achana nao watangazaji wadangaji, leo wapo kwako, kesho wako kwa mtu mwingine. Majizo, simama, mwombe Mungu. Wasema achana na Kitenge na Hando, tafuta vipaji vingine mtaani. Mchukue Amri Masare wa Radio 1, maana huyo Kitenge hata akija kurudi ataondoka tena. Yaani ana tamaa za pesa, yule anashawishika mapema sana. Wasema bosi, sisi wasikilizaji wa EFM tunaomba achana na Kitenge, amwache aende, usimrudishe tena. Cha msingi fanya usajili wa kwenye joto la asubuhi, tafuta watangazaji smart, mtoe Sembwe kwenye magazeti. Kikweli hao ndo watangazaji wazuri kwa sasa. Wasema kwamba mimi nakukubali sana mwamba, hujawahi kushindwa kitu, na naamini mipango ulionao kwa sasa ni mikubwa kuliko maelezo. Ila endelea tu kumwomba Mungu kwa sababu pia wewe ni mtu wa Mungu sana. Endelea sana, naamini utafanikiwa, utafika mbali zaidi. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka komenti yako chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Chao.